Kuingiza madarakani. Mheshimiwa Rais, kasi uliyoionyesha na unaoendelea kuionyesha haina mfano, na kama kuna wanaodhani ni nguvu ya soda wamepoteza maboya na watasoma namba. Mheshimiwa Rais, wana Dar es Salaam na sina shaka hata Watanzania wenzetu walio nje ya mkoa wa Dar es Salaam wamefurahishwa na kuridhika sana kwa utendaji wako uliotukuka. Ni jambo la kujivunia na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba alituongoza na kutujalia hekima na busara sisi wa Tanzania kukuchagua wewe kuliongoza taifa letu. Na katika hili pia tunakishukuru Chama cha Mapinduzi chini ya uongozi mahiri wa mwenyekiti wake na rais mstaafu Dr. Jakaya Mrisho Kikwete kwa kukuteua kuwa mgombea wake na hatimaye kuwa rais wetu Tanzania. Mheshimiwa Rais, inatukumbusha maneno yenye hekima na busara aliyowahi kusema baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kuwa rais bora atatoka CCM. Na ndio maana unaendelea kuthibitisha ubora wako na kwamba CCM haikufanya makosa kukuteua. Mheshimiwa Rais, ahadi ulizotoa ambazo ziko katika ilani ya uchaguzi ya CCM umeanza kuzitekeleza kwa vitendo, tena kwa wakati. Staili yako ya utendaji kazi katika kusimamia utendaji kwa watumishi wa umma umechangia kuboresha huduma mbalimbali serikalini. Kwa mfano, kwanza, kwa kubana matumizi yasiyo ya lazima na kuelekeza kwenye mambo yenye tija zaidi kwa jamii kama upanuzi wa barabara ya Mwenge ili kupunguza msongamano na vile vile kuelekeza fedha zingine kwenda katika kununua ununuzi wa vifaa katika hospitali yetu ya taifa ya Muhimbili. Hiyo ni baadhi ya mambo machache. Pili, Mheshimiwa Rais, uadilifu na uwajibikaji sehemu za kazi umeongeza uboreshaji wa kutoa huduma mbalimbali kwa jamii. Mathalan, tunalo shirika letu hapa la maji DAWASCO, wameweza kuongeza tija ya upatikanaji maji kwa kupunguza wizi wa maji na hatimaye sasa yanaanza kupatikana kwa sehemu kubwa, lakini vile vile wameongeza ukusanyaji wa mapato kutoka bilioni 2.2 kwa mwezi hadi bilioni 7.1. Hakuna ubadilifu tena. Kama upo basi ni mdogo mdogo. Tatu, vitendo vya ufisadi na hujuma za kiuchumi zinazoendelea ambazo unaendelea kuzishughulikia wewe na serikali yako, kwa hakika vimeanza kupungua, na hii imechangiwa na staili yako ya utendaji maarufu siku hizi kama utumbuaji majipu. Na hii ni kasi ambayo haina mfano wake. Nne, utoaji wa huduma mbalimbali umeimarika na kuboreka kama vile upatikanaji wa madawa hospitalini sasa umeanza kuwa wa kuridhisha. Kwa mfano, makusanyo ya fedha kwa kutumia mfumo wa kielektroniki katika hospitali yetu kwa mfano ya Amana umeongezeka, makusanyo yameongezeka kutoka wastani wa shilingi milioni 135 hadi shilingi 190 milioni kwa mwezi. Na fedha hizi, Mheshimiwa Rais, nimeziagiza zinaelekezwa katika kutoa huduma na kuboresha huduma ya mama na mtoto. Lakini vile vile, Mheshimiwa Rais, usimamizi madhubuti wa utozaji kodi na ushuru mbalimbali umeongezeka katika serikali za mitaa, lakini katika taasisi zingine za serikali na katika serikali nzima. Na jana tulisikia jinsi Chief Secretary alivyokuwa anajaribu kuonyesha maboresho na hasa ya makusanyo ya fedha pamoja na waziri wa fedha. Hii maana yake ni kwamba muda si mrefu fedha hizi na hakika utazielekeza katika kuboresha huduma kwa wana Dar es Salaam na Watanzania wote kwa ujumla. Mheshimiwa Rais, lakini shughuli nyingine, sherehe za uhuru ambazo ulielekeza tufanye usafi wa jiji badala ya kusherehekea kama tulivyozoea, ilisaidia sana na inaendelea kuliweka jiji katika hali yenye muonekano safi na mzuri na kuepukana na maradhi yanayosababishwa na uchafu kama vile kipindupindu ambacho Mheshimiwa Rais kilitutesa sana. Kiliingia kwa mara ya kwanza tarehe 15 mwezi wa 8 mwaka jana, lakini kimeendelea kututesa mpaka tarehe 23 mwezi Disemba Dar es Salaam tulipofanikiwa kuitokomeza. Lakini nadhani ule mchango wa kufanya usuri na watu walikula Krismasi na mwaka mpya bila ya hofu ya kipindupindu. Mheshimiwa Rais, tunakuahidi kuwa Dar es Salaam bila kipindupindu inawezekana, na agizo lako la kufanya usafi kila Jumamosi ya mwisho ya kila mwezi tumeanza kuitekeleza mwezi huu wa Januari. Na waomba wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam wajenge tabia ya kujitokeza kufanya usafi kama itakavyoelekezwa mara kwa mara na kujenga tabia ya usafi binafsi kwa mtu mmoja mmoja. Mheshimiwa Rais, yapo mambo mengi na makubwa ambayo yamefanyika katika mkoa wa Dar es Salaam kwenye kipindi cha siku 100 za uongozi wako, ikiwemo upanuzi wa barabara za pete, na hizi Mheshimiwa Rais sina sababu ya kuzitaja hapa, ziko kichwani mwako kwa sababu wewe ndio mwasisi wa hizo barabara za pete ambazo ni maarufu kwa ring roads. Lakini nitatoa mfano tu, kwa mfano hiyo ya upanuzi wa barabara ya Mwenge Moroko. Lakini kubwa ulilolifanya katika hizi siku 100 ni kwamba makandarasi sasa wameanza kurudi katika site hizi kwenye barabara hizi ulizoziasisi ambazo zilikuwa zimesimama kutokana na wakandarasi kutokulipwa kwa muda mrefu. Sasa Mheshimiwa Rais, nataka nikuhakikishie barabara zote sasa za ring roads ambazo ziko karibu 7 hapa Dar es Salaam, makandarasi wamesharudi site na kazi inaendelea mtindo mmoja, na hizi baada ya muda si mrefu basi itapunguza sana msongamano wa magari katika jiji la Dar es Salaam. Aidha, vile vile tunatarajia mabasi yaendayo haraka hivi karibuni yataanza kazi baada ya Mheshimiwa Waziri Mkuu kuvalia njuga mchakato wake, na haya mabasi nayo yakianza yatatoa ahueni kubwa sana kwa msongamano katika jiji la Dar es Salaam. Mheshimiwa Rais, nisingependa kuchukua muda wa wazee wa Dar es Salaam waliokualika ambao na wao wana yao ya kusema mbele yako. Naomba kwa haraka haraka nigusie mafanikio na changamoto zilizojitokeza juu ya sera nzuri ya serikali ya CCM unayoiongoza kuhusu elimu bure tangu darasa la kwanza hadi kidato cha 4. Sera hii Mheshimiwa Rais umeendelea kuinadi tangu wakati wa kampeni ya uchaguzi mkuu hadi sasa, na utekelezaji wake umeanza kuutekeleza Januari 2016 shule zilipofunguliwa, kwa kutoa mpaka sasa hivi ninavyozungumza kwa mkoa wa Dar es Salaam peke yake umekwisha tupatia fedha hizi ambazo ziko katika mpango wa kutoa elimu bure shilingi bilioni 1 milioni 813. Kwa mkoa wa Dar es Salaam ndio tumepokea. Mheshimiwa Rais, umedhihirisha kabisa kabisa jinsi kauli zako zinavyoendana na vitendo vyako. Ukiahidi unatekeleza. Mheshimiwa Rais, pamoja na sera nzuri hiyo imesababisha changamoto nyingi. Baada ya kutangaza elimu bure, Wazazi wengi sana wenye watoto waliofikia umri wa kwenda shule na wengine waliopitiliza. Tumekwenda katika mashule, Mheshimiwa Rais, kuna watoto sasa hivi mpaka miaka 11 wanabembeleza kwamba lazima na yeye mtoto huyu asome hata kama amepitwa na umri. Kwa hiyo wazazi hawa wamezinduka na kuanza kuwatoa watoto wao toka mafichoni na mitaani walikokuwa wanafanya biashara ndogo ndogo na kuandikisha darasa la kwanza. Maelezo ni kwamba baadhi ya wazazi walikuwa wanashindwa kulipa ada na michango mbalimbali shuleni. Wazazi na wananchi wana kila sababu ya kufurahia mpango huu mzuri, kwani michango ilikuwa mzigo mzito kwa wazazi na baadhi ya michango mara nyingine ilikuwa haitumiki kwa maendeleo ya shule bali ya maendeleo ya mtu binafsi.